Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Omeda, kituo chako bora kuja kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo kwa turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Paula bana na Marioo kusherehekea siku ya Valentine Day wakipata mtoto wao bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupitia ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Marioo amempongeza baby mama wake Paula na kusema kwamba nakupongeza kipenzi changu, tokea tuna mahusiano ya muda mfupi tu tumepata mtoto na namshukuru Mungu kwa sababu umejifungua salama na tunaendelea kufurahia vizuri Valentine Day yetu tukiwa na mtoto wetu. Ni jambo ambalo tunatakiwa tushukuru sana. Lakini vile vile kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba soon anakaribia kuachia ngoma yake mpya kabla ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakaribia kuja mwezi ujao hapo. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, wawili hawa walikuwa ni watu ambao wanazungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba mimba ya mwanadada Paula ilikuwa ni ya uongo, lakini wengine wakisema kwamba Paula mimba yake aliitoa, lakini wengine wakidiriki kusema kwamba mwanadada Paula hawezi kumzalia Marioo kutokana na muonekano wa bwana mkubwa Marioo. Lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Paula ilionekana kwamba yupo kwa bwana mkubwa Marioo katika swala zima la kumchuna tu pesa kama alivyokuwa amefanya kwa ndugu yetu Rayvanny. Mwisho wa siku atapita hivi. Lakini bwana mkubwa Marioo amedhihirisha kusema kwamba kile ambacho watu wote walikuwa wakikizungumza juu yake basi kimekuwa ni cha tofauti, kwa sababu mwanadada Paula amempatia bana mtoto tena. Wamekuwa katika mahusiano ya kipindi kifupi sana, haijaisha hata miaka miwili bana, wawili hawa wamejipatia mtoto. Ni kitu ambacho for sure wanastahili pongezi sana na wanasherehekea vizuri sana siku ya leo, siku ya Valentine Day bana. Ifahamike kwamba leo ni tarehe 14 bana, ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo kwa upande wa bwana mkubwa Marioo amesherehekea vyema na baby mama wake bana Paula wakiwa na mtoto wao bana. Lakini kwa upande wa bibi mtu bwana Kajala Masanja naye pia amewatakia heri ya Valentine Day, hapa akiwa anamaanisha kwamba mwanae pamoja na Marioo ya kwamba wawe watu wa kupendana siku zote na wasiwe ni watu ambao wanasikiliza maneno ya watu ambao wanazungumza, kwa sababu watu wa Bongo bwana wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kuzungumza vitu ambavyo hawana uhakika navyo bana. Ni jambo ambalo jema kwa mwanadada Paula kujipatia mtoto. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza, muwe na maisha mema yenye mafanikio bana. Ni kitu ambacho aliandika mwanadada Kajala Masanja ambaye ni bibi mtu bana, kuwapongeza Paula pamoja na bwana mkubwa Marioo juu ya kujipatia mtoto wao bwana, ambapo wameshare picha za pamoja zikaonesha wakiwa kwenye mahaba mazito sana siku ya leo ya Valentine Day bana. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea mpenzi wangu wa Bio Media kwamba mwanadada Paula amejipatia mtoto na bwana mkubwa Marioo. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa siku za hivi karibuni kwamba mwanadada Paula sijui si mjamzito, kwamba taarifa ambazo zimeenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mimba ile ya bwana mkubwa Marioo aliitoa zifutwe kuanzia hivi sasa. Ifahamike kwamba mwanadada Kajala anafurahia mjukuu kutoka kwa mtoto wake wa kwanza kipenzi Paula, na bwana mkubwa Marioo hivi sasa naye pia anafurahia juu ya kujipatia mtoto na kuachia hilo neno ambalo alizungumza juu ya ujio wa mtoto wake huyu na kusema kwamba anampenda sana mtoto wake kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza bwana. Ni kitu ambacho kinastahili pongezi kwa bwana mkubwa Marioo pamoja na baby mama wake mwanadada Paula bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na ikichukuliwa kwamba siku ya leo ni siku ya Valentine Day, wao wamekuwa wamefurahia Valentine Day yao kitofauti kidogo, tofauti na watu wengine, kwamba Mungu amewabariki bwana kujipatia kachanga bwana. Ni kitu ambacho cha furaha sana kwa upande wao. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unaweza ka drop your comment hapo chini kuwatakia neno la heri ya mafanikio bwana mkubwa Marioo na baby mama wake Paula kwa kujipatia kachanga ambako kamekuja siku chache tu hivi, takriban kama siku tatu hivi, na mpaka siku ya leo ya Valentine Day bana, ni kitu kizuri sana kwa sababu kamezaliwa mwezi wa mahaba bana. Ni kitu ambacho kitakuwa vyema sana endapo kama uta drop your comment hapo chini kuwatakia neno lolote lile la faraja.
Acha kwa upande wao. Wewe mpenzi wa Bio Media, kitu ambacho tunakushukuru tangia tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zinazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, hivi kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu ambazo zinazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati sahihi, kwa sababu hii ni channel yako bora kwa ajili ya kupatia update za wasanii mbalimbali ambazo zita trend kila siku. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.